UADILIFU sio haramu, uadilifu.
Karibu shoga yangu.
Asante. Haya, vipi bibi wewe? Hiyo ndoa ndo inakuficha kiasi hicho hata usalimie nzio?
Shoga yangu, nitembee ndio wapi? Ndoa yangu mwenyewe ndo kwanza changa imbichi dada. Na Zura anaenda wapi? Mimi nipo ndani tu, ndani na mimi. Mtanimisi sana.
Ai, haya mwana, sisi tunashukuru kwa kutuheshimisha. Naona kwenye chama chetu cha ubachela umetoka. Haya mwana, ni vizuri. Ila tu mimi umbea nikiwa nao siwezi kuuacha. Shoga yangu. Kusema nikae nao mimi nivimbe kama njiwa kala mtama. Haku utajua ni njia gani tukutane tupeane umbea shoga yangu. Lakini hivi hivi useme uniangushe shoga yangu kisa ndoa, taratibu bibi wewe.
Shoga yangu utanisamehe tu. Huo umbea utakuwa unakaa nao. Mambo ya umbea nimeacha. Tanga nzurure sina. Sina mwendo, sina vibanda hodi, mimi ndani tu. Dada, na unajua masharti ya ndoa. Ukiolewa mpaka uage bwana akubali ndo safari ianze. Bila ya hapo unapata dhambi. Yaani nipate dhambi mie kwa safari isiyokuwa na msingi? Ingekuwa nakuja kufanya chochote cha maana, ingekuwa namdanganya mume wangu nakuja, lakini kama ni umbea nitakaa nao tu sasa hivi.
Yaani mume wangu. Hem, kaa vizuri kwanza.
Vipi? Furaha nini?
Na
Tumepata mwaliko nini? Na sasa tunakufuturishwa.
yako ni hayo tu kufuturu. Iko tu.
Maanake Ramadhani hii naona mialiko imepungua kabisa.
Sikia mume wangu. Yaani niko na michongo ya kazi nilikuwa nafanya. Kuna rafiki yangu yuko Qatar. Huyo rafiki yangu nilikuwa nakwambia masuala wewe kufanya nini? Kufanya kazi. Sasa mipango imetiki. Upo. Unatakiwa uende. Kila kitu anakugharamikia yeye. Wewe ni kuondoka tu na begi lako. Lakini masharti yake, mshahara wa kwanza anakata. Upo mume wangu. Mshahara sio wa kitoto.
Katari. Sasa Katari mimi nafuata nini? Katari tunaenda wote mimi na wewe au naenda peke yangu?
Kwa hiyo waturusha roho sasa. Kwamba wewe ambaye umeolewa mwenzetu ndio umefanya lamana, si ambao hatujaolewa wajinga, si ndio hivyo?
Shoga yangu, kuolewa raha mwezi mtukufu wa Ramadhani, shoga yangu. Unafutari na unafuturu tena. Ningekuwa single ningefuturu mara mbili sanga.
Ngoja kwanza. Kwanza mbona nasikia bwana harusi watu wamekuja na vipicha vyao ambia na visimu kutaka kupiga picha. Bwana harusi kakataa. Haya ndio vipi hataki hata kupigwa picha?
Hayo mambo ya watu kutaka kupiga picha sijui amekataliwa, mimi siyajui. Mimi nilikuwa ndani namsubiria tu bwana aje anipe mkono shughuli iishi. Kwani kulikuwa kuna watu?
Japo bwana harusi amekataa kupigwa picha, lakini nimemuona. Kapendeza, mashallah, mpata mume mzuri.
Wewe umemuona wapi mume wangu?
Shoga yangu ukiyataka hayo tutakesha. Kikubwa nimemuona na ni mzuri, mashallah, hongera.
Mungu ajalie na nyie muolewe. Hii riziki imeangukia kwangu.
Haya. Naenda.
Ndio unaondoka.
Maana nilikuwa naenda zangu sokoni nikasema nikupitia. Wewe tena unaturusha roho juu kisa umeolewa.
Futari saa hizi shoga yangu. Mimi siku hizi alhamdulillah inaletewa nyumbani.
Makubwa haya ya peku kumcheka kiungo. Sasa wewe kisa ya ndoa basi ndio uturushe roho. Bibi wewe pia umetoka huko huko. Cha msingi tuombe dua na wenzio nuksi zitutoke tuolewe.
Haya, karibu, usisahau kufunga huo mlango basi.
Sasa wote kufanya nini? Sio ndio unatakiwa ukafanye kazi?
Sasa mimi Katari, sasa kwani kazi mpaka niende Katari? Mke wangu, eh? Kazi zilizokuwepo kibao, mimi nenda Katari nitafanya nini?
Ni hapo tu. Hapo tu ndo unaponichoshaga.
Mke wangu bwana, sasa bwana.
Haki ya Mungu, yani hapo ndo unaponiboa mimi. Yaani nikishakwambia masuala ya kazi, wewe ni simu na TV tu. Wewe nenda kafanye kazi, mimi naendelea na biashara zangu ndogo ndogo.
Sasa mimi nende nikae miaka 2, nikae mbali na wewe, miaka 2 nikae mbali na wewe, nikirudi huku bongo wenyewe eleweke ni ushazaa mtoto mwingine saizi hapa. Ah bwana, mimi siendi. Kama ni Katari siendi mimi.
Unajua mshahara wake ni shilingi ngapi? Mshahara sio wa kitoto mume wangu.
Wewe nenda kafanye kazi miaka yako miwili mitatu, ukirudi unafungua biashara.
Hiyo sijui, lakini hizo kazi za Qatar. Eh? Qatar hakueleweki huko, kazi zao ni za yaani kuangalia wale wa bibi bibi wewe kubebeshwa mizigo.
Wewe ushai kufika? Ushai kufika wewe?
Hata kama sijai kufika ndo kazi zao. Sitawasikia watu ambao wapo huko ndo kazi zao hizo. Ongea na mshikaji wangu Suleiman nikasema atanitafutia mchongo. Kwa hiyo mimi ngoja nisikilizie sikilizie hapa hapa. Michongo mbona ipo mke wangu? Lakini mke wangu mimi kwenda Katari bwana.
Mengi anafanya mke kwa kukusaidia.
Huko bwana.
Ebu mume usibweteke, ulezi ukamwacha, hilo si jukumu.
Haya vipi? Hai hai, hata kuona wenzio huwaoni. Wewe angalia mbele, tuangalie kushoto wala kulia.
We maana wai nyumbani nampekea bi mkubwa futari. Unajua tena maliza futari ya somu kali. Haya wewe naye wapi kiguru njia na kiguru na njia jua kali na unaenda wapi sasa?
Mimi naelekea sokoni. Sio mkali wapi ndugu yangu, ni hiyo mitihani inokufika. Nafikiri midogo hiyo.
Mazila ya nini bwana? Mazila ya kawaida tu hizi. Hizi mazila ya jua kali ya kawaida tu hizi. Wala sio vitu vigumu vya kutisha hivi. Kawaida tu mbona hii.
Ya kawaida wapi ndugu yangu? Wafikiri hilo lilokufika dogo.
Ah.
Hivi hizi habari za harusi umezisikia?
Hiyo taarifa ninayo ameoa. Hata juzi nilikuwa naye ofisini. Kwa nikamwambia kwamba ameoa kunipa taarifa. Kwa sio kitu cha ajabu namna hiyo. Sasa ajabu hapo ni kitu gani sasa hapo?
Makweli yani babu jinga ina mafikiri mali yako inaliwa. Kiufupi tu yule bwana kamuoa Zuena. Upo?
Zuena?
Ndio.
Zuena yupi?
Atakuwa Zuena nani kama sio ex wako?
Ah. Zuena wangu mimi. Huo umbea wako umefeli safari. Zuena tu juzi nilikuwa niko naye tu hapa. Siku mbili nilikuwa niko naye. Kaola kwa saa ngapi? Wa kumuoa Zuena ni mimi. Hakuna kumuoa Zuena hapa. Zuena ndo wa kwangu na nitafunga naye ndoa. Kwa ni swala la maandalizi tu. Hakuna wa kumuoa Zuena. Zuena ni ni mimi bwana.
Yaani wewe sasa wewe kila siku mwenzio kumpa ahadi kama ahadi za CCM kujenga barabara ya Pangani. Haya, kwa nini asiolewe mwenzio? Akusubirie wewe tu kama asubiri msimu wa sijui wa mvua wakati ya kiangazi. Kweli?
Zuena.
Amri ndugu yangu.
Naam.
Ndugu yako nina mtihani mzito sana. Nikisema mtihani, ujue nina mtihani haswa haswa. Kwanza mi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, jambo la kufanya mathna limetimia, alhamdulillah. Na vile tulivyokuwa tumepanga tulifanya kwa siri bila mke mkubwa kujua. Nashukuru jambo limeenda kama vile tulivyokuwa tumetaka. Pia nakushukuru pia kwa ushirikiano wako mkubwa sana wa hili jambo kulifanya kwa siri mpaka sasa hivi mkeo hajafahamu chochote. Maana atakapofahamu mkeo, taarifa basi kwa mke wangu hizo ni kama maji tuna mdomo.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo jambo ambalo linaniumiza kichwa sasa hivi ni kuhusiana na mke mdogo. Ndugu yangu, mimi nikiingia pale, aidha akinipigia simu au tukiwasiliana, mantiki yake kubwa ni yeye kutaka zamu. Anataka mimi kuanzia sasa hivi nipange zamu. Kama ni kwa mke mkubwa siku 4, kwake siku 4.
Hapo ndugu yangu sasa ndio pale wanaume unapotakiwa kuonyesha. Umeona? Inabidi utumie busara zako, hikma zako na ile elimu uliokuwa nayo. Si umeenda madrasa ndugu yangu. Sasa hapo ndio utakapotumia zile aya na hadithi zote kumweka atulie kwanza. Mwambie asiwe na haraka, ndoa ndio ujuzi tu. Na wajua kabisa mke wako wewe, vuta picha, akijua hapa mapema itakuwaje? Kutakalika mule ndani.
Achani.
Ndoa nayo na atamba nayo.
Yaani wewe unajua kwa kuombea kweli wewe ni mbea. Ila kuombewa ndugu yangu umenoa nanga. Hakuna habari za hivyo, mimi nikae hapa Zuena hawezi kuolewa, mimi nisijue na hakuna utaratibu huo kwanza. Swala la Zuena kuolewa haliwezekani sababu hata nyumbani kwao wanajua mimi ndio nitakayemuoa Zuena. Hakuna mtu mwingine kumuoa Zuena kwenye hii dunia. Ni mimi peke yangu. Labda umechanganya mafaili yako tu. Kwenye ombea huo ndugu yangu umefeli, tafuta ombea mwingine. Bwana mniambie nataka niondoke zangu mimi.
Sikiza nikwambie ndugu yangu, Zuena kaolewa na tajiri wa kazi, ndoa nayo na atamba nayo, yuko lele lele kwa raha zake, hata kuwazi ya kufikiria.
Sio kweli hizo habari bwana.
Oi, haya kama sio kweli, angalia vizuri tena. Nimekumbuka nilikuwa nataka niondoke wakati nina mambo ya muhimu, si uamini.
Mambo kwa ushahidi.
Mke mbea wewe.
Umeona mambo hayo? Umeona mambo hayo?
Sawa, huyu mtu wa kanzu namfahamu ndiye huyu hapa kwenye nani. Sasa Zuena hapa ndo kaolewa Zuena hapa. Si huyu jamaa ndo anafungana naye anaoa hapa. Sasa kitu gani cha ajabu hapa? Huyu nafahamu na najua kweli ameoa, ndio. Sasa cha ajabu kitu.
Yaani mimi nilichokosa ni picha tu za nani? Umeona? Umeona? Ni picha tu za bwana za bibi harusi tara ndo ungeamini hicho kichwa chako kigumu.
Huyu si nani huyu nani huyu? Huyu si Swalehe huyu.
Oi.
Huyu Swalehe, huyu mtu wa kanzu.
Sasa wasema Swale, Swale si ndo alikuwa mpambe wake. Ah, sasa nini tena hapo? Usichokielewa. Zuena atele ndoa na wewe ushoga.
Kwa mke jukumu la mwanaume
Sai.
ni mengi ana
Yaani Amri, ndugu yangu, hayo maneno yote unayoyasema yote mimi nimeyatekeleza, lakini kubwa analodai yeye, hata yeye pia ana haki ya kupangiwa zamu. Tayari ameshakuwa mke, kwamba ana haki yake na yeye kupangiwa zamu, tena kuanzia kufuturu hadi kulala. Sasa nimejitahidi kutumia hekima zangu zote, nimejitahidi kutumia busara zangu zote, lakini naona kama bado ili jambo kwangu limekuwa ni zito sana. Kwa hiyo ndugu yangu, usichoke, usichoke. Kuna ushauri wa aina yoyote zidi tupeane, lakini bado tuendelee kulifanya hili jambo kuwa ni siri, kule lisitambulike.
Hapo ndugu yangu, kweli kazi unayo. Inabidi bwana ujitahidi tu kumrairai na maneno mazuri, eh? Jitahidi umpe muda kidogo, lakini kama nilivyokuambia, yani jitahidi kule nyumba kubwa kisijulikane kitu chochote.
Ni kweli jambo litakaa sawa, si wajua bwana, lakini jambo atakuwa tushirikiane, kuna leo na kesho, na wewe unataka uongeze matna balaa linaweza likakukuta na wewe kama hili ndugu yangu.
Kesho kabisa kabisa, ndoa tamu ikianza.
Shekhe bwana, mke mdogo sikufiche na raha yake.
Kwa hiyo ndugu yangu nikukaribishe sana, lakini katika hilo swala uliloniambia ndugu yangu, mimi nilishirikishwa. Yule bwana Amri alinitafuta akanambia, nina ndugu yangu anataka aoe bwana, ko nisaidie kushiriki. Kwa na mimi nilishiriki kama mpambe wa bwana harusi, lakini hapo anaponieleza shehe wangu, mimi sina ninachokifahamu, kwa sababu hata bibi harusi mwenyewe pia mimi simjui kabisa,
Sasa ndugu yangu, Swalehe, unaweza kushiriki ndoa wakati bibi harusi hujui chochote?
Odi huko. Odi. Wenyewe. Odi huko.
Karibu.
Salamu alaikum shehe.
Asalamu shemeji, kwema?
Ah, kwema kabisa za Ramadhani.
Alhamdulillah tunaendelea nayo.
Sasa. Ah, shemeji, kwa mimi nilikuwa nimeagiziwa nikuletee hii iftari.
Ni mmoja tu.
Mmoja. Si unajua hii napeleka nyumba kubwa.
Samahani shemeji. Naweza nikachungulia?
Ah, bila shaka, bila shaka. Mimi naamini itakuwa vyote vipo sawa bwana.
Hamna shida.
Umeamini sasa, roho yako imeridhika.
Si unajua nyinyi hamuaminiki, unakuta mimi nimepewa uono huku mwenzangu kapewa jodari.
Ah, ndugu yangu hawezi kufanya vitu kama hivyo bwana. Ndugu yangu kasoma dini bwana.
Nashukuru.
Basi haya.
Lakini shemeji,
Naam.
ila yule bibi harusi ndo simjui hata kidogo, lakini kwa maneno ya shehe yule anaitwa Zuena.
Kwa hiyo kaniambia bwana Amiri alikuwepo pale.
Bwana Amri hakuwepo. Bwana Amri alinituma mimi, mimi ndo nilikuwepo shehe wangu,
Ah, kwa hiyo alikuwepo, wewe ndio kwa kumwakilisha sio?
mimi ndo nilienda.
Ila yeye anafahamu kinachoendelea.
Amri analifahamu hilo.
Basi sawa, haina shida. Liache, nitajua namna ya kufanya, hakuna tatizo. Sasa bana mimi nafikiri nikuache.
Basi sawa shehe wangu, wewe karibu sana.
Basi bana, baki salama bwana.
Basi inshallah tawasiliana.
Haya haya, shukrani sana.
Haya.
Ushauri wa mke wako usipuuze, naye.
mimi nina malalamiko yangu.
Ndio, ndio.
Ongea basi na mwenzio apange hata zamu. Shemeji, ujue kila siku mtu amwona na mwenzio mara chache, tena kwa kuiba. At least kukiwa na zamu kila mtu atakuwa na uhuru.
Kweli, ila shemeji, si wajua bwana, ili jambo limefanywa kwa siri. Eh? Hichi kitu kakifanya lakini kwa siri, nyumbani kule bado watu hawajafahamu. Kwa hiyo mi naona ungekuwa na subra kidogo. Naamini baadaye hapa watu wakishajua kila kitu, kila kitu kitaenda sawa.
Sawa shemeji, mimi naomba heri tu.
Basi haya, nashukuru kwa kuelewa bwana.
Nashukuru. Haya, karibu.
Basi haya shemeji yangu. Ah, Ramadhan Karim.
Haya sana, wewe basi uje ufuturu siku moja moja.
Ah, usijali, nitakuja.
Haya, karibu.
Ah.
Zuena. Mama.
Sasa hizi.
Haya.
Anafanya vizuri kweli kuja, manake nilikuwa namnaweka afu na geni.
Kwema lakini.
Salama tu.
Haya, vipi udugu wangu yuko wapi?
Udugu wako katoka na mumewe.
Oh, katoka na mumewe. Ah, sawa, vipi? Kuna jipya?
Jipya hamna, ni hilo la ndoa. Ndoa jipya lilokuwepo hapo.
Mama bwana, hizo habari za ndoa nazijua. Yaani nimeuliza hilo jipya kuhusu hivyo unaniambia una hamna mimi.
Hakuna hata jipya isipokuwa tu mwanangu, nataka kukuambia na mapema. Mwenzio kaolewa. Ile badibadi ya kuja hapa mkakutana kutana sijui mkasengenya sengenya ile sasa hii hamna. Kwa sababu wewe hujui ndoa na wala ukikaa naye pia hujui utamshauri kitu gani. Kwa sababu hujaolewa utamshauri nini?
Ana haki kwako mkeo akuleze. Jukumu la malezi ya mke ni la kwako mume.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam, Bi Zubeda. Karibu.
Asante.
Naona leo umeamua kuja mwenyewe sasa kutafuta hiyo futari. Maana mume wako kila kukicha atakatoke yeye alipokuwa na wivu na wewe.
Ni kweli, si unajua tena.
Ni kweli. Haya, karibu.
Haya, asante.
Naam.
Halafu nimekuja na haya mawili.
Naam.
Hivi, kwani unakuwa msumbufu wewe? Na ushajua fika mimi ni mke wa mtu. Zile meseji zako, mara simu za mara kwa mara. Kimfano sasa mume wangu ndo anaishika simu anaiona inakuwaje?
Mama bwana, kwani mazungumzo siku zote tukiongea na Zuena si ndio hayo hayo? Kwani kuna mazungumzo gani mapya ambayo tunayazungumza?
Haya mazungumzo yenu kwani siyasikii humu ndani? Ni kusengenya wenzenu tu na Ramadhani hii afu na kusengenyana. Midomo itaenda upande.
Sasa mama, ndoa si ndoa tu za kawaida. Yeye kafunga na mimi kwa siku nitafunga. Au yake ni special sana mpaka tuwe tofauti?
Wewe ndio wasema kama special, lakini mimi nimeshakwambia hivyo. Mimi kama mzazi nakukanya hivyo. Ah, mtabwe utakaa naye utazungumza habari gani? Utazungumza habari gani mambo ya ndoa? Una mume una nini awara?
Haya, wewe umesema, mimi nani nibishi?
Mtu anielewa sana mwaka huu.
Kwa hiyo
Karibu. Ramadhani yote msoka majumbani mkapika huko mko mnyini na mnyendo tu. Ah. Najua fika kwa mekasiriko utajaza.
Itakuwaje?
Zubeda, mimi naelewa hiyo. Na mimi mwenyewe pia sio mjinga kwamba nitapiga simu eti mume apokee nianze kujibebisha, hapana. Lakini swala loko nataka niongee na wewe lilikuwa ni swala moja tu, ni jambo ambalo ningekueleza hata mwenyewe ungenishukuru. Kwa kiu yangu mimi nilikuwa nataka upokee tu ile simu yangu. Nimekupigia simu sana, nilikuwa nina jambo linanikereketa hapa, nilikuwa nataka nikushirikishe Zubeda, lakini ukupokea simu yangu. Alafu wewe ulishaniambia ndani ya mwezi mtukufu, mimi angalau nikupe muda. Kwa hiyo nilishakubali nitavumilia.
Basi haya, tuachane nayo. Haya, niambie hilo jambo nalisubiria na kusikiliza.
Ndio maneno sasa. Sasa jambo nilikuwa nataka nikueleze Zubeda.
Uadilifu ni kitu bora, uadilifu una ujira, uadilifu ni jambo zuri, uadilifu jambo na kheri, uadilifu sio haramu, uadilifu ndoa hudumu. Ushauri wa mke wako usipuuze, Naye ana haki kwako mkeo akuleze. Jukumu la malezi ya mke ni la kwako mume.